Kitu gani umeona katika matumizi ya dawa ndani ya hizo siku ambazo umetumia?
Yaani niliharisha sana.
Mm. Mhm.
Niliharisha siku ile nilokuja ukaniambia nije na hela.
Mm.
Niliharisha sana siku kuanzia siku zile, siku tatu nzima mfululizo niliharisha sana.
Mm. Mm.
Alafu toka nianze kutumia dawa nilikuwa na hali ya homa homa hivi, lakini ile hali imekata kabisa.
Mm. Mm.
Sasa hivi sijisikii homa.
Mm.
Zile homa za mara kwa mara, mara kila wiki mimi lazima nilikuwa niumwe. Lakini sasa hivi toka nianze kutumia ile dawa sisikii kabisa ile hali.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Na hata nilikuwa na vidonda vya tumbo nilikuwa sili, sasa hivi nakula.
Sasa hivi unakula sana.
Nakula.
Mm.
Imenisaidia.
Mm. Hili tatizo una muda nalo gani?
La HIV.
Mm.
Mwaka huu mwezi wa kwanza nilivyoenda kupima, maana nilikuwa naenda kupima kila baada ya miezi mitatu.
Mm. Mm. Kwa nini ulikuwa unaenda kupima kila baada ya miezi mitatu? Kwa nini ulikuwa unaenda kupima kila baada ya miezi mitatu?
Sikuwa naenda kuangalia afya yangu, maana bwana yenyewe nilikuwa naye mapepe. Unajua mimi alionipa ugonjwa huu bwanangu mwenyewe.
Kwa nini alikuwa mapepe?
Wanaume wengine hawaliziki baba. Wewe unasema ukae ndani utulie, mwenzio uko nje kila siku anabadilisha fashion.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana nilikuwa naenda kupima kila baada ya miezi mitatu. Sasa nikasema nisipime baada ya miezi 6, ngoja nikae miezi 6 nisipime.
Mm.
Siku naenda kupima ndo naambiwa mbona damu yako haieleweki.
Mm.
Kipimo kidogo kinasema umeathirika, kipimo kikubwa wanasema bado.
Mm. Mm.
Mara ya pili nikaenda kupima tena hivyo hivyo, ndo nikaja hapa.
Mm.
Ulikuwa uko kule kule nini kule. Nilikuelezea, ukaniambia bei ya dawa,
Mm.
nikaitafuta ndo nilikuja hapa. Nilipokuja hapa nikasija kukuta.
Mm.
Nikachukua dawa nikaenda kutumia, nikauliza dokta karudi, maana niliambiwa ulisafiri bado.
Mm. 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 Umapepe wa maki ni bwana au ni mume?
Siku hizi tuna mume.
Siku hizi
Ukishapata bwana, ukishakaa na miezi mingapi ndo kashakuwa mumeo.
ushakuwa
Ukishazaa naye na mtoto basi tena ndo kashakuwa mumeo tena.
Ah, kumbe siku hizi kuna staili hiyo. Mhm. Kwa nini alikuwa hatulii?
Mi sijui.
Yeye kabila gani?
Mie mi Mzigua.
Mm. Mzigua. Mzigua tu wa Tanga hivi, si ndio? Ah, okay. Unajishughulisha na biashara gani?
Ni mama ntilie.
Matilia. Wali unajua kupika vizuri?
Sijui kwa sababu gani jamani.
Ah, sinauliza wako na unajua kuna mantilie zingine ukienda kula unaona du hii kweli kiboko.
Maana
Lakini mantilie ingine unakula chakula kizuri kama nyumbani. Mantilie yako ikoje kwa chakula?
Mama ntilie yangu mimi kwa kuwa mimi nasaidiana na wenzangu kwa sababu mwenyewe vile vile yani kama nimeajiriwa tu kwa siku nalipwa.
Mm. Mm. Tabia yako huoni ndo inamfanya mumeo kuwa mkorofi zaidi?
Sasa tabia yangu mimi jamani, naenda asubuhi, narudi saa 12 au saa 10.
Mm. Mm.
Maana saa 12 tunasema yani labda ucheleweshaji, labda chakula kinabaki kile bado tunasubiria subiria wateja.
Mm.
Kuosha vyombo, kumaliza kufanya usafi.
Mm. Mm.
Aya, nikirudi tena naingia jikoni, nampikia, nafanya hivi.
Mm.
Sasa mimi jamani hapo sijaelewa bado.
Ah, kwa nini ulisema yeye ni mkorofi? Kwa nini wewe sio mkorofi?
Mimi sio mkorofi kwa sababu mimi napendaga sana yani kwanza kazi yangu yani sipati ule muda yani hata wa kusema hata nikipata na bwana.
Mm. Huoni hiyo ndio sababu ya yeye kutafuta bi mdogo, kwa sababu wewe muda huna. Mm.
Ndio hivyo sasa unakuta unachoka ile kazi, unajua nayo inachosha ile.
Uzunguke, mara utafute wateja, mara wateja wakiwa hapa.
Mm. Mimi nilikuwa napatafuta hapo tu, ina maana chanzo ni wewe. Kwa hiyo unakosa kumpa nafasi nzuri, ndio maana naye anatafuta sehemu nyingine. Sema umakini, labda kuwa makini. Lakini wakati mmeanza safari yenu, mlipima afya au kila mmoja aliamua tu kuona sasa?
Yaani kupima mimi ndo nilikuwa na msii, tukapima hiyo kupima kwenye kwa mbinde.
Mm,
Sasa hizi saa za mwisho mwisho nikimwambia tu tukapima, mwenzangu anagoma.
mm,
Nenda ukiwa mzima wewe na mimi nishakuwa mzima. Unaona? Sasa ile hali ndio mimi kanishtua.
mm, mm,
Kwa nini wewe anasema hivi na wakati tulikuwa tunaendaga kupima wote?
mm,
Hebu ngoja kwanza niende. Yaani kabla ile miezi 6 katikati kati ya miezi 4 inaenda 5 ule.
mm, mm, mm,
Ndio nikasema hebu ngoja kwanza nikajipime. Mbona mwenzangu anagoma hivi kila nikimwambia swala la kupima kati tunaendaga kupima.
mm, mm.
Mbona kagoma safari hii?
Kwa nini mlikuwa mnaenda wote kupima? Kwa nini mlikuwa mnaenda wote?
Si kwa sababu tunacheki afya, mwenzangu mimi sinamjua yule. Maana meseji unafumania, baby tukutane sijui wapi.
Yeye hajawahi kufumania meseji yako, simu yako.
Ndio ukishika simu. Mimi simu yangu namwachia masaa 24 ashike.
Ah.
Sasa si mama ntilie jamani. Na anakuwaga na wivu, anakuwa na simu yangu masaa yote, lakini ya kwake usishike.
Ya kwake usishike.
Usishike, ya kwako yeye ashike, ya kwake yeye.
Mm.
Ukimsema balaa tena mundani gugu gugu, unanifuatilia mimi mwanaume.
Gugu tafsiri yake nini? Mm.
Si mwanaume mwenye maneno maneno wa ukimkorofisha kidogo kaanza kulalamika ndani. Ni yeye akiingia anatoka kwanza kwenye gugu, ndo neno ndo hilo hilo, akilishikilia amelishikilia.
Ah, hilo.
Akilishikilia kalishikilia, wewe mwanamke wewe. Unanipeleleza. Siku hizi hatuaminiani.
Hilo ndo gugu. Okay. Mhm. Umenichekesha sana. Kwa hiyo bado yupo au mmetengana?
Mimi toka nimejijua ugonjwa nikaambia mwenzangu twende tukapime, hataki. Leo tukapima nikaambia tuachane.
Ah.
Sasa kama hataki mimi nifanyeje? Maana mimi nilipoenda kupima nilimwambia twende tukapime, mimi mbona nimejikuta damu yangu haieleweki.
Mm.
Ngoja kwanza. Sasa uzuri wake siku sasa ananiambia ndo nilipata safari sijui ya kwenda wapi.
Mm.
Kwenye gari ndo nikasikia.
Mm.
Yaani nimepima kama juzi.
Mm.
Ndo nilipata safari sijui ya kwenda, sijui nilikuwa naenda kumuona mwanangu, sijui dada yangu. Ndo nikasikia kwenye gari, bwana kuna dokta bwana, kuna dawa kaigundua. Dawa gani? HIV. Nikasema Mungu, kwanza nilikuwa nalia, nikasema Mungu, haya huyu baba asingekuwepo. Ina maana mimi ningetumia madawa daima, kwa sababu baba sikufichi. Mimi toka nipate ugonjwa sijawahi kwenda kutumia dawa hospitali, nilikuwa naenda kupima vile vipimo.
Mm. Mm.
Maana akienda kupima zinanionyesha nini?
Mm.
Damu yangu haiko sawa, yani huku naonyesha nzima, huku naonyesha nimeathirika.
Mm. Mm. Mm.
Kila nikienda kupima nakaa mpaka mwezi mzima namaliza.
Mm. Mm.
Maana napoa naambiwa nenda kapime wiki mbili, kaa wiki mbili ukapime, kaa wiki mbili ukapime. Naweza nikakaa mpaka mwezi, lakini nikienda bado damu yangu inasema vile vile.
Mm. Mm.
Yaani kwamba kipimo kikubwa mimi mzima, kipimo kidogo nimeathirika.
Mm. Mm. Mm.
Mbona hivi? Basi ndo nilikuwa nakaa na sasa, jamani, haya Mungu tu baba jamani ambariki. Yaani ndo napata huu ugonjwa na dawa nao inapatikana.
Mm.
Huyu baba aligundua nini? Hii Mungu wa ajabu nyie huyu. Yaani nilikuwa nakaa mwenyewe kwenye gari naanza. Nikasema sasa hapa nifanyeje? Nitafute simu kubwa.
Mm.
Nimtafute. Aya, kuna mama naye kama Mungu naye akauliza jina lake anaitwa nani? Anaitwa Msigwa.
Kwenye gari.
Anaitwa Msigwa. Jamani Mungu huyo Mungu jamani ambariki. Yaani unajua watu walikuwa wanasema kwenye gari, Mungu ambariki jamani huyo baba. Mungu wa ajabu nyie. Sijui kampa uwezo gani wa kugundua dawa. Mungu tu ambariki. Nikasema Msigwa, kani Msigwa anakuja yule mbunge. Kani Msigwa anakuja yule mbunge. Nikasema dawa ya asili ya HIV ukaja wewe sasa. Ndo nikakuona. Kama unaongea pale nikasema mimi sitaki maneno mengi.
Mhm.
Shida namba tu. Nikaandika namba, nikakupigia, ukanipa namba nyingine za hapa nani ofisini, ndo nilikujaga.
Mm.
Lakini tokea niende kupimwa, yaani sijapata dawa, sijatumia dawa. Ndio nikaja kuchukua dawa.
Mm. Kwa kipimo kimoja kinasema positive, kipimo kingine kinasema negative.
Sasa hii mara ya mwisho ndio sijaenda kupima tena kwa sababu ndio nikuja kuchukua dawa hapa.
Mm-hmm. Na ulitarajia lini kwenda kupima?
Sijui. Mara nilikuwa naanza nasema mara ya mwisho hii ndio nitakuta kabisa majibu yamesoma. Kwa sababu zile homa homa nilikuwa naziona nasema kabisa hapa majibu tayari hapa.
Mm. Sasa hivi homa hazipo zile.
Yaani zimepotea. Yaani nilikuwa najisikia homa, yaani kila baada ya wiki mbili homa kabisa, yaani homa.
Mm.
Homa najisikia vibaya.
Au unalala kwenye sehemu zenye mbu? Unaishi wapi? Sehemu ambayo labda unaishi mazingira
Malaria sina. Nikienda kupima malaria sina.
kwa inakuwa ni homa kali tu.
Ehe, homa kali tu. UTI sina. Lakini najikuta nina homa kali tu za mara kwa mara.
Mm. Mm-hmm. Sasa hivi unaishi wapi?
Nilikuwa naishi huko Madongo kwenda Mabunju, lakini juzi juzi nimehamia hapa kwa dada Chamazi.
Chamazi. Kwa nini umetoka Bunju umekuja Chamazi?
Maisha haya. Nilikuwa nakaa kwa dada yangu, sasa nikaona sio vizuri kukaa kwa dada, kwa dada yangu.
Maisha.
Kuna dada yangu anakaa huku na akaniambia kuna chumba, njoo pange huku.
Mm.
Hata hivyo hapa na mama ntilia, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya huku Boko, ndio nilikuwa nafanya mama ntilia, afu mimi nakaa Bunju.
Ambo. Mm. Mm.
Kwa akaniambia hapa hoteli ipo karibu, haina haja tatu kutumia nauli na vyumba huku bei rahisi Chamazi, sio sawa na Bunju.
Mm. Mm. Chamazi chumba shilingi ngapi?
25, 20 unapata chumba.
25. Kwa
25 cha umeme tena kizuri tu.
eh, Chamazi.
Sasa kule Bunju unakuta chumba cha 20,000 ni kama choo, yaani cha 30,000 ndio cha umeme, lakini choo chenyewe yaani chumba chenyewe kama kichoo kidogo.
Mm.
Sasa unakuta nimekuangalia nikasema kweli hata kama huku bado hakujaendelea, lakini mavyumba yake ni mazuri makubwa.
Mm. Mm.
Hata ukianza maisha, ukianza kimoja kimoja, hata ukipanga kidogo vinakaa lakini sio kule kule ukisema hata uendelee utaka kuweka kitu fulani ndani hakitoshi, vyumba vidogo.
Mm. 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 Kitaratibu. Mm. Mm. Kwa hiyo mrisi wa uliomfukuza ameshapatikana?
Bado. Bado. We, kwanza sasa hivi nawaogopa hao. Mpaka tukapime.
Kwa mpaka mkape.
Sasa hivi kwanza sasa hivi nawaogopa, maana ataniambia twende tukapime.
Mm.
Ndio na ugonjwa tayari. Basi nawaogopa sababu hata nikae peke yangu, hii mama ntilia mimi inanitosha kula kwa sababu nakula hapa hapa. Jioni nalipwa 5,000 yangu au 4,000 sehemu zingine. Ila hapo ninapofanya mimi 5,000.
Mm. Mm.
5,000 yangu. Aya, kitu gani tena nianze kuhangaika?
Mm.
Hapa nikiweka 2,000 2,000 zangu za mchezo kodi nalipa.
Mm.
Nyumbani wakitaka kula nikiweka buku buku 5,000 kwa siku ngapi?
Mm.
Kwa kila elfu nani natuma. 2,000 ile natuma. Kwa sababu mwanangu mimi mmoja. 2,000 nashindwa kula. Mama sina leo, nivumilieni kesho. Na wajumlishie 2,000 2,000 4,000.
Mm.
Haya, 4,000 hiyo mtanunua mboga, maana kijijini kule unga mwingi. Wakinunua debe lao la mahindi au wakiletewa na mjomba debe la mahindi kusaga buku.
Eh.
Aya, ila mboga hiyo inawatosha.
Mm.
Siku akiwa na kashida ka mchele, haya ka 4,000 hapo, mchele kilo moja 1,500, mafuta 500, imeisha hiyo.
Mboga kiji.
Kuni zipo. Aka sasa hivi Sitaki.
Ah, okay. Haya bwana,